Mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na kauli ya Kenya kuhusiana na kuwarejesha wakimbizi makwao. Waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery amesisitiza kauli ya Kenya kuhusu kufungwa kwa kambi za wakimbizi na kuwarejesha wakimbizi wa Somalia makwao, haswa wanaoishi katika eneo la kaskazini mwa nchi. Waziri Nkaissery ametaja tena kuathirika kwa usalama wa nchi kutokana na kuwepo kwa magaidi wanaojificha haswa katika kambi ya Dadaab. Nkaissery aidha alizungumzia jinsi Kenya imejukumika kupita kiasi katika kushughulikia idadi kubwa ya wakimbizi, hata zaidi ya wale wanaostiriwa na mataifa ya Uropa.
Hosting of refugees has been costly for Kenya. As a country, we have been glad to help our neighbors and all those in need, sometimes at the expense of our security. There comes a time when we must think primarily about the security of our people. Ladies and gentlemen, that time is now. The camps are now completely overcrowded. They are built for far less numbers, and the international community has never moved to address this. The environmental impact has been disastrous for host communities. Today, we have to dig over 400 meters for water when it was less than 50 meters before the growth of these camps. What is worse is that Kenyans have to pay for water while refugees get it for free, not to mention the enormous economic cost to business in Kenya, furthered by the use of the camp as smuggling centers for contraband goods.
Tukisalia na hayo, baadhi ya wanakamati wa bunge kuhusu masuala ya nje na usalama wa taifa wameelezea kuunga mkono hatua ya serikali kutaka kuifunga kambi ya Dadaab, wakisema kuwa imekuwa tishio kwa usalama wa taifa na vita dhidi ya ugaidi nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Asman Kamama na wengine wanasisitiza kuwa wakati umewadia kwa wakimbizi hao kurudi nyumbani.
Somalia kule sasa saizi kuna amani, na ndio kwa tunasema kuwa hakuna haja ya wageni kuendelea kuishi hapa hivi, hali kwao tayari kuna amani, na tunajua kwamba ikiwa wanaendelea kuishi hapa, wanaishi kwenye kambi, kazi yao ni kukula tu na kulala, hakuna ile kazi ambayo wanafanya kule kwenye kambi. Na wakiweza kurudi kwao kule, kwa sababu wengi pia wameshaelimishwa hapa, wamesoma vizuri, wanaweza rudi kule kwao wakajenga uchumi ya ile nchi yao, kwa sababu wakiwa refugees hapa hawezi kubali kufanya kazi hapa hivi. So ni afadhali wakati huu warudi kule kwao, ile ujuzi ambao wamefunzwa hapa, masomo yale ambao wamepata hapa hivi, wanaweza enda nyumbani wakaendeleza nchi zao na wakafanya uchumi ya kule nchi yao ikakuwa vile anavyotakikana.
It is prudent that this decision is executed, is expedited, because this tripartite agreement has proved to be very slow and not efficient as it was anticipated to be. So that is slowness. And see, when it is slow, it means we take forever. We take forever. And if we don't act, let me tell you, honorable members and members of the state, we'll be having refugees in their big numbers. In the next 4 or 5 years, we'll have a million of them.
Kauli ya Kenya kuwafurusha wakimbizi hata hivyo imepingwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Garissa, Fatuma Dulo. Dulo amesema kuwafurusha wakimbizi wa Somalia na Sudan Kusini si sawa kwa sababu nchi zao bado hazijapata amani na demokrasia thabiti.
So I don't know why this time when terrorist issues, it's at the highest level, the government is blaming on the refugees who are themselves more vulnerable to the Al-Shabaab or the terrorist group. They are forced, they are intimidated, the refugees, they are coerced, they are even sometimes forced to bribe their security. So I think we are addressing the symptoms instead of addressing the underlying causes of the whole issue of the terror cells. And I think the government should rethink its position and think about how to strengthen the security and the intelligence and allow the refugees to enjoy the little security and calmness they are enjoying in Kenya.
Muungano wa sekta ya kibinafsi KEPSA imesema sheria zinafaa kufuatwa ili kuwabandua afisini makamishna wa IEBC. Aidha, wamesema maandamano yaliyoshuhudiwa yanaathiri biashara na imani ya wawekezaji humu nchini.
Institutional strengthening is thus expected to form a key part of the country anti-corruption strategies. Recently, the IEBC has been on the spot on disbandment of its top organ and reconstitution under new commissioners. As a country, we must begin to separate individual responsibility from institutional responsibility. Though it's not in our space as a private sector to measure or substantiate the accusations leveled against the Commission as currently constituted, it is paramount that the Commission wins the trust of all players and stakeholders ahead of the 2017 general elections. We hold that as a constitutionally mandated and formulated body, the letter and the spirit of the Constitution must be followed in the manner in which any commission or institution is disbanded and reconstituted. We need to ensure that problems are resolved using the right channels, either through legal channels, as seen in the corporate world, or by following constitutional guidelines which seek to protect the Kenyan people from other interests. The private sector is willing to help and give remedies, especially on systems, efficiency, and technical issues. This can be done by leveraging on the capacity of companies that have proven to be effective and successful.
Kamati ya usalama ikiongozwa na mwenyekiti Asman Kamama imelaani mauaji ya mfanyabiashara Jacob Juma na kutaka wanasiasa pamoja na Wakenya kuwapa polisi nafasi ya kuchunguza ni kina nani waliohusika kwenye mauaji hayo.
This being a serious matter, let these investigations be conducted in a professional manner. Let us not conduct these investigations in public rallies. You all know that murders are very delicate crimes, and that we need to leave it to the CID. We need to leave it to investigators. We need to leave it to the police so that it is not hijacked as a political issue. So I want to caution that anybody with credible information, like it was pointed out by the court leader that, I don't know, flying squad was involved, let him go and record statement and say flying squad from this side and this side.
Kwingineko, wakazi wa jamii za Ilchamus na Endorois katika kaunti ya Baringo wameitisha kampeni mpya ya wakazi kusalimisha bunduki ili kuzuia umwagikaji wa damu ambao umeshuhudiwa. Malalamishi hayo yalijiri siku ya Jumanne wakati tume ya haki za kibinadamu KNCHR ilizuru eneo la Marigat, kaunti ya Baringo. Baadhi ya waliozungumza mbele ya tume hiyo iliyohusisha kikosi cha usalama na wadau wengine wakiwemo viongozi wa kisiasa walilalamikia kusitishwa kwa operesheni ya maafisa wa usalama kwa kile wanachodai ni ushawishi wa wanasiasa. Mwenyekiti wa jamii ya Endorois Wilson Kipkazi alielezea tume hiyo kuhakikisha waliodhulumiwa au kupoteza watu wao na mifugo wamefidiwa.
Wao ndio wenye wanavaa kiatu na yale pendekezo zao watatupa ni yale tutapenda kuyatumia tuweze kuwasaidia.
Kuna issues ya boundary. Wakati Pokot waliposukuma Ilchamus kutoka Mkutane, Ilchamus wakuja sukuma watu ya Endorois kutoka Sandai location na Kapkuikui wanahamia pande zao, na kwa sababu ni shamba ambaye haina title, kwa sababu hii ni community land, bado iko under trust, watu wanahamia kwingine kwa wengine. Sasa hii conflict itatokea.
Ile inatusumbua saa hii ni ile wananyemelea, wewe umalala tena unakuja usiku, kwa sababu wanajua our security forces mambo ya usiku tulikuwa tunakataza hao kidogo, lakini vile tumepata armored personnel carriers, hakuna kitu tutakopata usiku.
Kuna mengi zaidi tuliyokuandalia mtazamaji, ambapo tutaendelea kukujuza kwenye Leo Mashinani katika muda usio mrefu kwenye runinga ya KTN News. Unatupata kwenye DStv 274, Zuku 14, GoTV 94 na pia kwenye Bamba na Signet KTN News. Endelea kuwa nasi.